Yes bwana, mambo vipi mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Off Pitch TV. Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mnayapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni Yusuf Katalambula. Ikiwa watu wengi sana wamekuwa na sintofahamu, wengine wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, lakini wengine wamekuwa wakikata tamaa wakiamini pengine labda Simba anaweza akapoteza ubingwa msimu huu baada ya kuachana na kocha wao Fadlu Davids. Lakini Jemedari Saidi mwana wa Kazumali yeye amekuja na kutoa mtazamo wake tofauti na kutoa sababu ambazo zinaweza zikaifanya Simba kuwa bora kuondoka kwa Fadlu Davids. Je, ni sababu gani hizo na nini ambacho amekizungumza Jemedari Saidi? Kwanza subscribe. Sasa twende sambamba nikujuze nini ambacho amekisema Jemedari Saidi mwana Kazumali. Yeye amesema hivi: Sven Vandenbroeck almaarufu Kishingo aliiacha Simba Sports Club akiwa anahitajika sana, moja kati ya makocha vijana walioijenga Simba imara ndani na nje ya kiwanja. Misimamo yake ilipendwa na kusifiwa. Aliipa Simba taji la ligi, akakataa sherehe ili akabebe kombe la FA na akafanya hivyo. Aliwaambia Simba anataka kuishi karibu na familia yake, kwa hiyo anaondoka na akaenda zake huko Morocco. Kwa hiyo kwa maoni yangu, Fadlu Davids hana sababu ya msingi zaidi ya matakwa ya nafsi yake. Ameongozwa na ubinafsi katika kufikiri maamuzi, kitu ambacho unaweza usimlaumu sana. Morocco pale Casablanca maisha ni tofauti na Dar es Salaam, ambapo Dar es Salaam ni tofauti na Cape Town nyumbani kwao. Standard ya maisha Cape Town na Casablanca walau yanafanana kuliko Dar es Salaam. Wakati mwingine kama binadamu unawaelewa hawa makocha, tukumbuke familia zao pia zinahusika katika maamuzi. Binafsi naamini Simba hawajapoteza chochote kiasi cha kulalamika na kulaumiana. Kwangu Sven Vandenbroeck alikuwa kocha bora kuliko Fadlu Davids na aliondoka na maisha yaliendelea na Simba akafanikiwa. Kwa hiyo hakuna sababu, hakuna haja ya wanasimba kuendelea kulalamika, kujiuliza maswali mengi na kadhalika, kwamba Fadlu kaondoka tutakosa ubingwa. Hapana, kwa sababu hata huyo Fadlu pia amefanya makubwa akiwa na Simba, lakini hajachukua kombe lolote. Na Simba ni timu ambayo imekuwa ikichukua makocha ambao wakija wanakuwa na profile kubwa sana, na akiondoka anaenda kwenye matimu makubwa, kuanzia kwa Sven Vandenbroeck akaenda FAR Rabat, Pierre Lechantre akaenda huko Ligi 2 ya Ufaransa, lakini na baadhi ya makocha wengi ambao wamepita hapo pia walikuwa wakiondoka na timu nzuri, Didi Gomes da Rosa, Pablo Franco Martin na kadhalika. Kwa hiyo wanasimba wasivunjike moyo, waendelee kupambana kwa sababu Fadlu amefanya maamuzi ya kibinafsi sana, na hili kwa Simba naamini viongozi watamleta kocha mwingine. Sasa hapa twende kumsikiliza Mandala, huyu ni shabiki wa Simba naye ametoa mtazamo wake, lakini pia wewe unaweza kushare nasi kwa kucomment hapo chini, lakini pia nawe unaweza ukatuma voice ama video ukijirekodi kwa njia ya WhatsApp, na wewe tutakurusha katika akaunti yetu hii ya YouTube. Mandala alifanya hivyo, na wewe unao nafasi kwa kuwasiliana nasi kupitia namba 0711659593. Narudia tena 0711659593. Chukua hiyo namba alafu tutumie video yako kwa njia ya WhatsApp ama voice kwa njia ya WhatsApp, alafu tutaiplay ili nawe uwe miongoni mwa wale ambao wanashiriki kupandisha mazuri katika page yetu hii ama channel yetu ya Off Pitch TV. Bye bye. Tumsikilize Mandala.
Sisi wengine tunaonekana tupendi, tunausema uongozi, sisi wengine si ni na nini, lakini siwezi kuchoka kuhoji kwa sababu mambo yanayoendelea ndani ya klabu yangu ya Simba sio mambo ya kawaida. Kiwazi wazi kila mtu anaona Simba haiko sawa kiutawala. Na maswali matatu ya kuuliza viongozi, kama mnaona ni muhimu, kuna haja ya kuyajibu ya msingi, hususani kwa kocha wetu mkuu ambaye katuaga mchana, jioni klabu imethibitisha kweli Fadlu kaondoka. Swali la kwanza, kama kweli Fadlu alikuwa na nia kuondoka Simba Sport Club, kwa nini alikubali kusajili wachezaji yeye? Swali la pili, kama Fadlu au kama Simba ilikuwa haina nia na Fadlu, kwa nini Simba ilikubali kumkabidhi Fadlu kusajili wachezaji wakati hatuna nia naye? Cha tatu, kama kweli Fadlu alikuwa na nia kuondoka Simba, Kwa nini alienda pre-season? La nne, kama kweli kocha wetu mkuu alikuwa na nia kuondoka, kwa nini alizikataa ofa katikati ya msimu na mwisho wa msimu? Kwa nini? Fadlu alituthibitishia alikataa ofa kwa sababu ana nia na Simba, na Simba alituthibitishia hatumwachi Fadlu kwa sababu tuna nia naye aendeleze timu yetu. Kwa nini ghafla Fadlu aiache timu? Swali lingine, kwa nini taarifa zetu za umma ya wanaanza kuzitoa Yanga kama rumors halafu zinakuwa kweli? Kwa nini? Nani yupo ndani ya Simba? Mchawi nani ndani ya Simba yetu? Nani mchawi? Haiache Simba yetu jamani. Simba inapoelekea sio sehemu nzuri. Simba haina siri. Wachezaji waliosajiliwa ndani ya Simba msimu huu wote wameanza kuwatambulisha Yanga, tukajua sisi. Hii jezi nilovaa mimi, hii jezi tumeitetea, lakini jezi tukiacha unafiki ilivuja. Jezi za Simba zilivuja. Nani alivujisha jezi? Kwa akili yako atatoka nani nje ya Simba akatoe kopi ya jezi? Kwa akili yako ya kawaida nani anaweza kutoka? Nani ambaye hajui sample ya jezi akatoe kopi jezi? Nani anatoa kopi jezi zetu? Nani ndani ya uongozi? Mjiulize. Kabineti muandae, mnyoshane vidole mmoja mmoja, tujue anaotoa siri zetu nani, kavujisha jezi nani, katoa kopi jezi nani. Tunaweza tukatafuta mchawi nje, kumbe wachawi wapo ndani ya klabu yetu. Ni muda wa kuongea ukweli ndugu zangu. Kisugu, GB, watu wakubwa wenye fan page kubwa, Kisugu, GB, Miraji, mchungaji, tuongeleeni Simba, tuongeleeni ukweli. Timu yetu inapoelekea sio kuzuri. Ni muda kusimamia timu yetu, ni muda kupambania logo hii. Tunapoelekea sio kuzuri. Muda kupambania jezi, sio kupambania watu. Muda kupambania jezi.
I think after first training section nafikiri mna wachezaji wazuri ambao nahisi wanaweza kufika yale malengo, sio kubwa ambayo tumekwambia, tumejaribu kuzungumza nao wasahau ile pressure ambayo ilikuwa hapo. Mwalimu of course amekuja na mwalimu lakini maisha ya mchezaji ndio yako hivyo na walimu ndio tuko hivyo, leo anakuja au kesho anakuja mwingine, hata mimi itafika time nitaondoka. Kwa hivyo wawe professionalism zaidi, sio asiwe kwa sababu mimi nimeletwa na mwalimu alafu tena akanafikiri kitu chengine, atakuwa hawezi kukua kimpira. Lakini kitu ambacho nimefurahi, wamepokea vizuri, wamefanya mazoezi vizuri wanawazi, na inanipa nguvu kwa quality ya aina ya wachezaji ambao wapo. Na nafikiri tuna mechi ya ligi hapa pengine kesho kutwa, kwa hivyo nafikiri tutajaribu kutrain ili kuangalia mechi ya ligi tuna improve vipi, lakini nafikiri ni kujipanga vizuri tu, hakikisha hizi mechi ambazo international games ni mechi ambazo ziko more tactical nafikiri. Kwa hivyo nafikiri aina ya wachezaji ambao tunao, mimi nafikiri tutafanya vizuri katika mechi inayofuata.